Mstaafu Jakaya amezungumzwa sana. Sasa kati yake na Magufuli mpaka kifo chake, tumeona Tesha akazungumza Polepole, amekuwa akirudia sana wimbo huo. Unadhani nini?
Nimesema hivi, hawa watu hawalali, hawa watu wanakaa na kalamu wanachora mchoro. Yaani hawa watu hawawezi kulala. Kwa hiyo kila siku wanatengeneza kitu. Na ndio maana niliwakumbusha juzi kwenye kitabu cha Dr. Slaa nikawaambia hivi, haya mambo ya utekaji yalianzishwa na Chadema kuhakikisha kwamba wanaisingizia serikali. Yaani akitekwa mtu mkubwa hapa itaonekana ni serikali ndio imemteka. Hiyo ni msingi ambao waliutengeneza Chadema mwaka 2012 kwamba wateke watu wakubwa au vijana wa Chadema ionekane ni wao. Na wakasema ikitokea jeshi la polisi likampiga mtu wa Chadema, hata kama mtu wa Chadema ndiye amefanya fujo, itaonekana ni jeshi letu la polisi. Kwa hiyo haya mambo ni mambo ya kawaida kabisa, wala msio na wasiwasi. Ndio maana hawa watu wanakaa chini na kalamu wanaandika tumsingizie Jakaya. Mtu amekufa natural death. Hivi Jakaya anamuua kwa ajili ya nini? Yaani Jakaya alikuwa anasumbuliwa na nini wakati ni rais mstaafu? Lakini pili, alikuwa unaona nyumba zile ambazo wanapewa marais wastaafu alikuwa anapewa kila mwaka, ulikuwa unaona anawaita marais wastaafu na wake zao ambao wengine wamefariki dunia. Alikuwa anakuja Mama Anna Mkapa, Jakaya Mrisho Kikwete, Mwinyi, na alipewa gari. Tunamuona Magufuli kila muda, wale ili zile stahiki za wastaafu wanapewa kama kawaida. Na wakati huo huo Jakaya akiwepo, mtoto wake ni mbunge wa Chalinze, si alikuwa mbunge pale? Na ndiye ameshinda kipindi hicho na alipitishwa na huyo huyo. Huyo bado mke wake ni mbunge wa Mchinga, alipitishwa na huyo huyo. Kwanza alipewa viti maalum na mwenyewe John Pombe Magufuli alimpa viti maalum Mama Salma kabla ya kwenda kuwa mbunge. Kwa hiyo ukiangalia trendi za uongo, watu wanatengeneza mazingira kila huyu ujue nani Jakaya ndiye amemuua. Kuna mwingine nimuona naye anasema sijui Mkapa naye nani alimuua, lakini haikuingia kwa watu kwa sababu Magufuli alikuwa kipenzi cha watu kipindi hicho akiwa rais na makamu wake akiwa Samia Suluhu Hassan. Basi kwa sababu imeweingia kwenye moyo, wanatengeneza mkakati. Waliona rais ambaye wanaweza kusingizia alifariki, aliuawa. Ni nani? Ni John Pombe Magufuli. Haya ni mambo ya kawaida kabisa. Kwa hiyo wameamua muangushie zigo Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini ukweli ni kwamba ni laana tu wanachotafuta, kumsingizia mtu kaua wakati maskini wa Mungu mikono yake ni misafi. Huo ni kitu cha kijinga. Ndio maana nasema huku mbinguni Mungu angekuwa anafanya kazi, yani hao watu walitakiwa wote wachafuke. Kwa sababu gani? Huwezi kumsingizia mtu uongo. Auwe ili ifanye nini? Wakati mambo yalikuwa yanaendelea, bado alikuwa anaheshimika kama mstaafu. Haya mambo mengine ni ya kijinga. Kwa hiyo trend niliwaambia siku moja kwamba hapa attacking kubwa ni Jakaya. Yaani yote mtayaona. Pamoja na kutaka kuiua CCM, lakini attacking kubwa ni Jakaya. Kwa sababu Jakaya amekuwa mstaafu mtulivu. Ujue ukienda nchi za wenzetu, hebu muangalieni nchi za wenzetu. Mstaafu na rais wanatukanana. Lakini kwetu unaona kabisa mstaafu amekuwa mtulivu. Kipindi cha Magufuli miaka 5 6 ile alikuwa anaendelea kumshauri wakimuita na nakwambia mimi nikiitwa naitika, nisipoitwa siji, naendelea kufanya mambo yangu msoga. Lakini amekuja Samia Suluhu Hassan naye ameendelea kuwa naye na nchi inaendelea kuwa tulivu. Sasa mimi unaniambia leo heti sijui mauaji sijui ameua. Kwa hiyo vitu vingine ni Mungu tu alitakiwa hao watu awaonye, kwa sababu wamesingizia mengi. Wamesingizia familia ya Dr. Samia, wamemsingizia Jakaya, wanasingizia sijui mtandao ambao ulikuwepo miaka ya 2000 na ngapi, 2000 na ngapi, 2005 ndio mtandao ulimuingiza Jakaya Mrisho Kikwete. Baada ya pale ule mtandao kila mtu anajua ulisambaratika na ulienda na shughuli zake. Yaani baada ya Kikwete kuingia madarakani, kama mna kumbukumbu nzuri, ule mtandao ukahamia kwa Edward Ngoyai Lowassa. Kwa hiyo mtandao tuseme ulihamia kwa Chadema kwa sababu ulienda huko kumtafutia urais ndugu yao, lakini ukweli ni kwamba mtandao ulikufa kuanzia mwaka 2005.
Juzi tuliona kidogo kukuwa na tafrani kule kwa mwendo kasi, moja kati ya tukio ambalo pia lilichukua taswira nyingine, watu kuzungumza sana baada ya wananchi kurushia mawe kule. Unadhani yale ni nini? Asubuhi yake rais akatengua uongozi na bosi wa mwendo kasi akaweka uongozi mwingine na mabasi mengine yaliwekwa. Unadhani hili ni nini?
Pengine wapo watu watendaji ambao wanajaribu kumchafua rais kwa kutokufanya kazi kwa weledi, na ndio maana pia rais akaliona hilo, yani anasingiziwa mheshimiwa, kumbe kuna watu ambao wanachafua jina la mheshimiwa.
Swala la mwendokasi ni swala mtambuka. Na hili waandishi nataka nilizungumze, umeuliza vizuri sana. Lakini bahati nzuri zaidi baada ya lile tukio, hata kama limetengenezwa na yule kijana Mgawe yule ambaye ni mwenyekiti wa Kibamba wa Chadema ambaye sasa hivi yuko ndani na wenzake watatu na wengine wanatafuta wale walifanya fujo. Bahati nzuri haya mambo, hii miradi ya kiserikali hata kama imekosea bado hutakiwi kuchukua hatua kama zile zilizochukuliwa, kwa sababu kupasua basi vioo manake ni hasara kwa serikali. Lakini bahati nzuri rais aliliona hilo, pamoja ni kwamba ni mchakato huu huu wa wahuni hawa, sawa, lakini bado alichukua hatua kumuondoa mtendaji mkuu wa DART, mwendokasi mabasi hayo, na mkurugenzi wa UDART ambaye wote waliondolewa mara moja na wakateuliwa wengine. Lakini nimesema hili swala ni swala mtambuka, kwa sababu kweli mwendokasi inatia kichefuchefu. Ukweli ni kweli, ukweli lazima useme. Wala hatutazunguka. Ndio maana tunampongeza Mheshimiwa Rais na tunaomba kazi ile ile aliyoifanya kuokoa bandari yetu, ile ile aliyoifanya na leo bandari ni tulivu. Kazi ile ile aliyoifanya kuokoa kivuko cha Kigamboni. Leo ukipita pale Kigamboni, kwa sababu hawa wahuni hawa, Kigamboni lingekuwa ile pantoni kubwa, fujo ingefanyika tena, wangetengeneza fujo, kwa sababu wewe unaona ile crisis. Lakini rais alichukua hatua, serikali yake ilichukua hatua kubwa sana ya kuhakikisha pale kunakuwa na ili pantoni kubwa na kuwa na mtu private ambaye analipa serikali, ambaye naye anaendesha hiki chombo. Ndio maana unaona pale hakuna manunguniko wala nini. Kwa hiyo watu ambao wanataka kuwahi wanapita kwenye pantoni hizi ndogo hizi, watu wanaotaka kuendelea na shughuli zao wanapita kwenye pantoni kubwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri serikali kuendesha biashara ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Mimi nawaambieni ukweli. Na ndio maana unaona mwendo kasi ni shida. Lakini ukweli ni kwamba hapo nyuma kabla ya mwendo kasi kulikuwa na daladala za kawaida, kulikuwa na bajaji, si ndio? Lakini watu wote wamehamia kwenye mwendo kasi ili kuwahi mashughulini. Kwa hiyo lazima serikali ichukue hatua ambazo zinaweza zikaokoa mwendo kasi wetu. Na ndio maana hatua zilichukuliwa haraka, wakaondoa wakurugenzi. Lakini mwisho wa siku ukiangalia hawa viongozi wetu hawa, umepewa utendaji mkuu, lazima ufanye kazi ya utendaji mkuu. Imetengenezwa mifumo pale ya kuchanja zile, baadhi ya mifumo imeuawa ndani ya miezi kadhaa. Tumepewa hizi mamlaka ili kutumikia wananchi, ndugu zangu. Kwa hiyo leo tunaweza tukalaumu sawa, hawa watu wahuni hawa wanatengenezea mkakati pale kwenye mwendokasi, lakini ukweli kuna mambo mengine hata sisi tukikaa tukayafikiria, tukipita kwenye mwendokasi. Juzi wataka kuzindua mwendokasi wa Mbagala. Mnaona yale magari ya kijani yale? Yale magari ya kijani yale ni magari ya Mbagala. Nasikia hapo zaidi ya 160. Sasa tarehe 1 ule mradi ulitakiwa uanze. Yaani nikasema huu mradi ukianza ndio crisis kubwa zaidi, bora mradi wa Mbagala usianze kwanza. Kwa sababu ndugu zangu leo niwaambieni na hii mufikishe. Pamoja sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu na hawa wahuni wanaendelea kutengeneza sabotage. Serikali isijiingize kwenye sabotages. Kwa sababu pale ukienda Mbagala pale ndugu yangu kuna daughter station ya gesi. Unajua yale magari yote unaona ya kijani, yale hayatumii mafuta. Yale hayatumii mafuta. Yanatumia gesi, yanatumia CNG, compressed natural gas ambayo inazalishwa Mtwara. Sasa ile gesi ile ukienda, mimi nilienda kutembelea kile kituo cha Daughter station kile cha Mbagala pale. Kile kituo hakina gesi. Maana yake leo ukiruhusu magari 100 yaanze kutembea kwenye barabara ya Mbagala, si ndio? Maana yake yakiishiwa gesi baada ya mwendo 1 2 3, yakiishiwa gesi yaende yakajaze sijui wapi huko karibu unaenda Buguruni, si ndio? Hii haiwezekani. Kwa hiyo serikali iliona vizuri zaidi, yani mimi naipongeza serikali iliona vizuri zaidi kuweka daughter station, kwamba iwapo gari likiishiwa gesi sasa linaweza likapakia gesi pale linaendelea na shughuli zake. Na inachukua muda kujaza ile gesi, inachukua kama dakika 5 10 hivi, si ndio? Kwa hiyo lazima tuwe na station kubwa ya kuweka gesi, sio kale ka station kale ambako akakidhi.
Lakini vile vile mimi naomba serikali ya Mama Samia, hawa wataalamu sijui wanashindwa, si washauri, washauri serikali kwamba nini kifanyike pale kwenye ile Daughter Station. Gesi yetu iko hapo Kisemvule, nikwambie, yani gesi pipe ambazo zinaweza zikaunganishwa kwenye Daughter Station ile pale ni iko Kisemvule pale, Mkuranga Kisemvule, kilomita 20 mpaka Mbagala. Tunashindwa nini kutumia pesa kuvuta, au wale watu ambao walichukua ile tenda ya kuvuta gesi kutoka Kisemvule ambapo ndio compatible inakubali, achana ya kule Chamazi, compatible inakubali pale Kisemvule. Kama inakubali pale, tunashindwa nini wale waliochukua mkataba wa kuleta ile gesi pale Mbagala waweke ili haya magari yafanye kazi vizuri kuliko kukaa na kupaki kama magari ambayo tumeona yanapaki kwenye ya diesel, yale yalikuwa yanapaki kwenye mwendokasi huu wa kawaida wa Ubungo, magari ya blue. Kwa hiyo magari ya kijani lazima serikali ichukue maamuzi magumu ya kuhakikisha ile Daughter Station ya pale Mbagala iwe kweli inafanya kazi kuliko kudanganya. Lazima sisi kama Watanzania wa kawaida wazalendo tushauri serikali, gesi inatoka Kisemvule kilomita 20. Wale watu waliopewa tenda, Watanzania wa kawaida wapo wengi, wakina Bakhresa, wakina nani, wengi tu, si wapewe? Au yule aliyepewa tenda, kwa nini mtu amepewa tenda miaka yote gesi ya hiji? Walete gesi pale, yale magari yafanye kazi kuliko kuleta crisis, si ndio? Na hata mikataba yetu hii naye tuiangalie, tumshauri Mheshimiwa Rais kwamba watendaji wengine hawa ni wahuni. Lazima tuwaseme, kwa sababu huwezi kupewa mamlaka na serikali, unalipwa, unapewa kiyoyozi, unapewa V8, unapewa kila kitu, alafu unashindwa kuendesha mradi mdogo tu wa BRT, wa mabasi yaendayo kasi. Wewe umepewa wewe kama mwendeshaji wa mabasi yaendayo kasi, kama mtendaji mkuu, mwingine kapewa ukurugenzi wa lile shirika la UDART, alafu mmeshindwa kuendesha haya mashirika ya kupita ili kuwasaidia jamii. Kwa hiyo hata kama Chadema ilitengeneza mikakati, hata kama hawa wahuni walitengeneza mikakati kuelekea uchaguzi mkuu, lakini nasema kuna baadhi ya vitu sisi kama wazalendo lazima tuseme, tuiambie serikali ile gesi kutoka Kisemvule iletwe na ile Daughter Station ile iwe kubwa, isiwe ile capacity yake ya kujaza yale magari haiwezekani. Kwa hiyo tutakuwa tunapiga ngoma tu ya uongo. Lazima tuchukue maamuzi magumu. Hawa wahuni wakati wanataka kupambana na sisi, sisi tusiwasikilize, sisi tuendelee na shughuli za kuhakikisha tunaihudumia jamii ya Tanzania kwenye swala la mwendo kasi, ili kuhakikisha wanawahi kazini na kuendelea na shughuli zao za kawaida.
Oktoba.
Oktoba tunatiki.
Bwana, shukrani kwa.
Asante sana. Mnasikiza porojo za mdomoni. Mzee Butiku yeye amekaa kwenye taasisi ya Mwalimu Nyerere pale, haifanyi chochote zaidi ya upigaji. Kwa hiyo ukiniambia hawa ni wazalendo na kushangaa, lakini hata huyu Polepole ambaye alikuwa katibu wa itikadi na uenezi kipindi cha JPM, kama mna kumbukumbu nzuri, ndio walimzungumza sana matukio mengi, sijui Lissu kapigwa risasi, sijui matakataka gani, wamemsingizia matukio ambayo wameyafanya wao. Kwa hiyo leo anajaribu kuwasaidia wale ambao walimsingizia yeye mwenyewe. Kwa hiyo matukio mengi, si utawala, si umestopisha watu wasifanye siasa, ndio kipindi ambacho Humphrey Polepole yeye alikuwa katibu wa itikadi na uenezi. Kwa hiyo leo unapokuja kuniambia sijui mzalendo, sijui mzalendo wa nini, kwa sababu anazungumza mambo ya uongo, ya utapeli, mimi sikuungi mkono. Kwa hiyo naona sawa, acha tuendelee, lakini mimi naishauri serikali kama tunaweza tuchukue hatua stahiki za haraka sana baada ya statement ya jeshi letu, tuchukue stahiki nani hatua haraka ili kuweza kuwazuia hawa watu wasiendelee kuingiza mtu mmoja mmoja, kwa sababu kweli Libya walidharau, Kenya walidharau, lakini mwisho wa siku watu wameuana Kenya kwa sababu ya mambo ya kijinga ya ukabila. Watu wamemalizana, wameuana, wamezika watoto wao. Kwa hiyo lazima sisi kama serikali tuchukue na shauri serikali ichukue hatua stahiki kwa kuhakikisha kunazuia hao watu ambao wanadanganya watu. Yaani mtoto wa rais yeye ni mwizi wa matilioni ya hela ya wapi, ameibia wapi? Kila siku ni kumsingizia, kila siku Angela Kizigha, si kila siku watu wale wale, lakini mwisho wa siku wanachotafuta ni kuiua CCM, lakini mwisho wa siku wanamtafuta Jakaya Mrisho Kikwete kwa sababu wanaamini muhimili wa serikali yetu ni Jakaya, yuko pale, hajatetereka wala hajatikiswa kama nchi nyingine ambazo rais mstaafu na viongozi wa serikali huwa wako pamoja. Kwa hiyo Jakaya amekuwa mtulivu, msoga na anaendelea kusaidia taifa, tunaenda mbele na tunasonga mbele. Kwa hiyo mimi naamini watu watajitokeza Oktoba 29 kutiki, japo haya mambo yanaandaliwa na yanaendelea kupikwa na yatapikwa.
Tesha anakuambia kwamba uchaguzi hamna Oktoba 29, lakini amezungumza ya kwamba jeshi lichukue nchi, kuikomboa nchi kwa vitu ambavyo vimezungumza.
Wakati baba yetu marehemu John Pombe Magufuli anafariki, walishauri jeshi lichukue nchi, lakini aliyekuwepo mkuu wa majeshi akasema sisi ni watii wa katiba na katiba inasemaje? Bahati nzuri mgombea mwenza nani, makamu wa rais alikuwa Tanga kama sikosei, alikuwa Tanga anaendelea na ziara yake, akatoa taarifa ya msiba, lakini mwisho wa siku jeshi likasema lazima katiba ifuate kwa misingi ya wao walivyofunzwa. Kwa hiyo katiba ilivyofuatwa ni makamu wa rais alikuwa ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, walimwapisha. Lakini vile vile unazungumzia swala la Tesha kuzungumzia uchaguzi, hakuna uchaguzi huko pale pale ndugu yangu. Kalenda zimeshatoka za tume. Amezungumza Polepole, uchaguzi hamna. Watu wamempuuza, wamemdharau, wamemwacha. Mwisho wa siku wamemtengeneza Tesha. Tesha naye anazungumza. Hii issue sio leo, nikwambia watatokeza wachungaji wengi. Kuna vichungaji feki vinajitokeza sasa hivi. Utasikia vinasema oh, vitatabiri, utabiri upo, wala hamna shida. Kwani kuna shida gani kutabiri? Wao ni Mungu. Kwamba uchaguzi haupo vipi wakati Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imeshasema uchaguzi uko pale pale, na watu wa tume, viongozi wa tume kuanzia kwenye vijiji wameshateuliwa na wanaendelea kuteuliwa. Wale ambao wanasimamia uchaguzi huu mkuu kutokea Tume Huru ya Uchaguzi, kuanzia vijijini kule, kuanzia kwenye kata, kuanzia kwenye inaendelea trend hiyo hiyo mpaka mkoani, wanaendelea kusimamia, kufanya taratibu za kusimamia uchaguzi, na maboksi watu wanayaona yanaanza kutengenezwa, karatasi za kupigia kura leo zimebaki siku 24. Uchaguzi ndugu yangu uko pale pale. Sema haya leo hii Tesha ameongea, Polepole ameongea, Mange ameongea na wengine wanaongea. Bado kuna mwingine atajitokeza, wanamtafuta sasa hivi Butiku aongee, watamtafuta Warioba aongee, naye atasema uchaguzi haupo. Sasa uchaguzi haupo vipi? Uchaguzi haupo wakati unaona kabisa trend ya uchaguzi inaendelea na watu wanafanya michakato ya uchaguzi. Sisi wengine tupo huku kwenye utumishi huku tunaona trend za uchaguzi. Sasa unaniambiaje uchaguzi haupo wakati vyama vya siasa vinafanya kampeni? Yaani uchaguzi haupo kwa sababu ya chama kimoja. Uchaguzi haupo kwa sababu ya uongo kwamba huyu ameiba. Uchaguzi haupo kwa sababu ya kutunga uongo. Haiwezekani. Au kwa sababu Tesha amekuja, amevaa magwanda ya jeshi. Una wanajeshi wangapi against mmoja huyo, si ndio? Kwa hiyo hayo mambo mengine anazungumza, sijui uchaguzi haupo na wakina Mange, sijui kuna wanajeshi wengi wanampa taarifa, sijui usalama wanampa taarifa, wanamtonya. Hayo ni mambo ya kawaida kabisa ambayo yapo, yataendelea kuwepo, wala serikali haitatikiswa. Ukweli ni kwamba mimi naendelea kusisitiza uchaguzi uko pale pale. Na tukifanya uchaguzi tarehe 29, naombeni mnifate ili mgundue kwamba kati ya mimi wa kawaida na wale nani muongo. Mimi naendelea kuambia watabiri feki na wale wakina Polepole na huyo Tesha wao na wengine, uchaguzi uko pale pale tarehe 29 tunatiki na watu watajitokeza kwa wingi.
Ukiangalia trending ya haya yote brother Yona, tumeona.